Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu mafanikio ya taasisi mbalimbali za umma kwa mkoa wetu wa Dodoma, ikiwa ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo hii tupo na Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA, lakini kama ilivyoada tunamkaribisha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Ataanza kwa maelezo yake, halafu atafuata kamishna msaidizi wa TANAPA Noelia Myonga. Karibuni. Karibu mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, tunapoelekea kuadhimisha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita mwezi Machi 2023, tuna mengi ya kujivunia. Mama anaupiga mwingi katika sekta ya utalii. Sekta hii ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepewa msukumo madhubuti na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sote tunafahamu dunia ilikumbwa na changamoto ya Uviko 19. Tanzania si kisiwa, hivyo ugonjwa huu uliathiri sekta ya utalii kwa kiasi kikubwa. Ndani ya kipindi cha miaka miwili, serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha uongozi wa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kupata mafanikio yafuatayo. Kwanza, kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania, yani TANAPA, limeendelea kuhamasisha utalii ndani na nje ya nchi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa utalii ili kuongeza watalii kutoka 1,500,000 hadi kufikia watalii milioni 5 na kuongeza ukusanyaji wa mapato yatokanayo na utalii ifikapo 2025 kama ilivyo maelekezo. Utalii kuimarika baada ya janga la Uviko 19. Katika kipindi cha uongozi wa Rais wa awamu ya sita ni kipindi ambacho dunia ilipita katika kipindi cha changamoto ya athari kubwa ya janga la Uviko 19 na hivyo kusababisha kupungua kwa watalii kwa kiasi kikubwa. Katika jitihada za kukuza utalii hasa baada ya janga la Uviko 19, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliandaa na kuzindua filamu ya Tanzania iliyojulikana kwa jina la Royal Tour, na mafanikio makubwa yameonekana baada ya kuzindua filamu hiyo. Katika mwaka wa fedha 2021-2022, hali ya utalii ilianza kuimarika ukilinganisha na mwaka wa fedha 2020 na 21. Kwa mkoa wetu wa Dodoma, tunaendelea kunufaika sana na sekta hii kupitia utalii wa aina mbalimbali kama historia, utalii wa historia na mali kale, eneo linalotumiwa na wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa bara la Afrika lililopo wilaya ya Kongwa. Pia utalii wa zabibu au utalii wa kilimo kwa zao la zabibu na mazao yake ya kama mvinyo, juice. Pia utalii wa kutembelea mapori ya akiba, tunayo mapori ya Mkungunero na Swagaswaga. Pia kuna utalii wa kutembelea mbuga za wanyama zilizopo karibu na mkoa wa Dodoma kama Tarangire, Manyara na hifadhi ya Ruaha, na utalii wa mikutano ambao tunataka tuukuze kwa kiasi kikubwa, lakini pia utalii wa kutembelea majengo ya serikali. Kama tunavyofahamu, majengo ya kisasa yamejengwa katika mkoa wa Dodoma ambayo huyawezi kuyapata katika eneo lolote la nchi ya Tanzania. Lakini pia tunataka kukuza utalii wa michezo ambao pia mkoa wa Dodoma tunategemea uwe na utalii mkubwa kupitia michezo. Serikali imeendelea kuboresha miundombinu na huduma za utalii katika maeneo ya hifadhi ya taifa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kufungua miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na kuboresha malazi ya watalii. Na sisi mkoa wa Dodoma ni kiunganishi cha mikoa mingi. Mwaka 2022 mkoa wa Dodoma tulipokea fedha takribani bilioni 4 katika hifadhi ya Swagaswaga na hifadhi ya Mkungunero ambazo ziliwezesha ujenzi wa maeneo la kulala wageni katika hifadhi ya Swagaswaga, maeneo ya picnic, lakini pia Matengenezo ya barabara na ndani ya hifadhi. Pia katika hifadhi ya Mkongonero ziliwezesha kutengeneza eneo la kupumzika, wenzetu wanasema eneo la picnic, pamoja na matengenezo ya barabara ndani ya hifadhi. Na hii ni kudhihirisha kuwa sasa hifadhi hizi zinapitika na unaweza kwenda kutalii bila wasiwasi. Viwanja vya ndege vitaimarisha kuja watalii moja kwa moja kutoka nchi wanazotoka mpaka kufika Dodoma. Na tunafahamu uwanja wa ndege pia unaendelea kujengwa, lakini wako wasafiri wataopenda kuja kwenye utalii kwa kutumia treni ya mwendokasi ambayo pia inaendelea na ujenzi na iko hatua za mwisho, kipande cha kutoka Morogoro mpaka Dodoma. Ndugu zangu, yaliyofanyika kwenye utalii ni makubwa sana. Ukitembelea pale Kongwa utashuhudia historia ya ukombozi wa uhuru kwa wapigania uhuru wa nchi tano za Afrika, ambapo kwa kiasi kikubwa imeweza kuwa ni kivutio kwa nchi nyingi ambazo zilipitia ukombozi wa uhuru wa nchi yao. Nikimalizia utalii niseme kuwa mkoa wa Dodoma pia tumejipanga kutengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ambao utatumika kuhakikisha tumeweka mbinu mbalimbali na maarifa ya kukuza utalii kwa mkoa wa Dodoma. Na tunasema Dodoma na utalii inawezekana. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Dodoma ni fahari ya Watanzania. Tustawishe Dodoma, tuwekeze Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni sana.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nijitambulishe kwenu. Mimi ni Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Uhifadhi TANAPA. Kwa sasa hivi nasimamia ofisi yetu ya TANAPA ambayo iko kwenye jengo la Kambarage ghorofa ya 6. Jina langu ni Daktari Noelia Myonga. Niko kumwakilisha kamishna wetu wa uhifadhi Afande William Mwakilema, ambaye yeye yuko Arusha. Alitamani sana aweze kufika ili aweze kuzungumza nanyi, lakini kutokana na kuingiliana kwa ratiba tuna ugeni kule Tarangire, kwa hiyo ameongoza ugeni huo ambako yuko na waheshimiwa wabunge, kuna kazi wamekwenda kufanya kule. Ningeomba nirudie tu kwa vile mpo Dodoma, najua mna hamu kabisa na najua nisipolisema hili mtaanza kuuliza sasa nyinyi hapo Dodoma mnafanya nini? Niseme tu kwa kifupi, sisi kwa kushirikiana na wadau wenzetu na serikali ya Mheshimiwa Afande Rosemary Senyamule, tunashirikiana na wadau mbalimbali kwenye kuhakikisha watu wa Dodoma wanaanza kufanya utalii kwa kuanzia na hapa hapa Dodoma. Sasa hivi tuko kwenye zoezi ambalo linaendelea la kutambua vivutio mbalimbali ambavyo viko kwenye mji wetu wa Dodoma, ili tufike mahali serikali yetu iseme inaanza kufungua utalii wa mjini. City Tour Dodoma inatakiwa iwepo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuanza kufanyika. Lakini sambamba na hilo kuna utalii wa matukio, kwa mfano nyama choma Msalato ambao limeshaanza kufanyiwa kazi. Matukio hayo pamoja na yale ya kwenda kutembelea mashamba ya zabibu, watu wakafurahia kule kama utalii wa siku hiyo. Matukio hayo yakiunganishwa na yakasemewa na yakaboreshwa kwa maana ya miundombinu mbalimbali, tutaongeza idadi ya watalii kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu wengi hawana taarifa na labda hawajaelimishwa bado kuhusiana na kwamba hizo ni fursa kubwa sana za utalii kwenye nchi yetu. Kwa maana kwa mfano zao hili la zabibu halipo sehemu nyingine kwa hapa Tanzania, ni hapa Dodoma. Kwa hiyo tukilibrandi vizuri, serikali yetu imeendelea kufanyia juhudi hilo, tutaendelea kupata watalii wengi ambao watapenda kwenda kujifunza kuona zabibu, lakini inatengenezwa namna gani, faida zake ni zipi, ambapo watakuwa wanatembelea pia viwanda. Lakini tumeweza kufanya utalii wa utamaduni ambapo kulikuwa na tamasha zuri sana mwaka jana mwezi wa 9 hivi, ambapo makundi mbalimbali ya ngoma za asili, utamaduni wa Dodoma walikusanyika. Vilikuwa vikundi vingi sana, walicheza, waliburudisha sana watu. Pale Nyerere Square palikuwa hapatoshi, maana watu walikuja wengi wakawa wanashangaa. Kwa hiyo mikakati iliyopo ni hapo baadaye kuwa na siku ya utamaduni wa Dodoma ambayo tunaamini itafika mahali itatengewa siku kila mwaka watu watakuwa wanafanya hilo tamasha la utamaduni wa Dodoma, ambalo hilo litakwenda sambamba na maandalizi ya mapishi, yani vyakula vya asili vya watu wa Dodoma. Kwa hiyo watu watacheza ngoma, Watanunua vitu vya asili, lakini watapata na mapishi ya vyakula vya asili. Kwa mfano mdogo tu, siku ile tulivyokwenda kule kutembelea mashamba ya zabibu, watu walifurahia kabisa mapishi yale. Mimi pia binafsi niseme tu hapa, niliweza kuongeza chakula mara mbili, hali ambayo huwa sio kawaida sana kwangu, huwa nakula kwa shida shida. Lakini siku ile nilimudu kupenda sana kile chakula, kwa kweli nikajisikia niko Tanzania na niko Dodoma, mahali ambapo tuna utajiri mkubwa wa mapishi ambayo yana ladha tofauti kabisa, ambayo watu wengi wakifahamu senta ni wapi wataweza kuwa na wanatembelea hapo kama sehemu ya kivutio cha watu wa Dodoma. Lakini pia kutengeneza souvenirs ni jambo linaendelea kufanyiwa kazi. Watalii wanapokuja Dodoma wawe wanajua wapi watakwenda kupata vitu vyote hivyo, hasa vya kacha za watu wa Dodoma. Lakini kwa mkoa wa Dodoma pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kufanya safari za kwenda kutembelea mapori na mbuga ambazo ziko karibu. Kwa mwezi wa 8 watu wadau mbalimbali waliweza kujiunga kwa pamoja kupitia grupu letu pendwa la utalii na wanadodoma. Watu waliweza kwenda kutalii hifadhi ya taifa Ruaha. Watalii wale walifurahi sana sana sana. Na tangu pale wengi wamevolunteer, wamejitolea kuwa mabalozi wa hiari wa kutangaza utalii wa ndani kwa maeneo ya Dodoma. Kupitia tukio hilo watu walitoka Dar es Salaam, Singida, Arusha, walikuja wote wakaungana na watu wa Dodoma wakaenda kutalii. Lakini bado tunaendelea kushikamana kwenye kuhamasisha utalii wa matukio. Utalii wa matukio, siku ile ungewaona watu walivyokuwa wanafurahia kule kwenye nyama choma, Mkulabi na Msalato. Nafikiri hata nyinyi mngekuwa mlienda kushuhudia, mngesema tunatamani jambo hili labda lifanyike kila wakati. Lakini ni sisi kwa jitihada za kuungana nyinyi na serikali iliyopo, lakini na watu watumishi mbalimbali wenye mapenzi mema ya kufanya utalii, basi tungeweza kuyaendeleza matukio haya yakawa ya mara kwa mara, ili ifike mahali watu wakija Dodoma waweze kuwa wanaongeza siku za kukaa, ili waweze nao kupata fursa ya kutembelea maeneo hayo. Lakini katika jitihada hizo imewezekana kuwa tunaunganisha utalii wa vivutio ambavyo nimetoka kuzungumzia sasa hivi, lakini na kwenda kutalii kwenye hifadhi za karibu kama vile Tarangire. Zimeshafanyika safari kadhaa ambazo watu kutoka Dodoma, wengine walisafiri kutoka maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Arusha, wengine wakaja Dodoma wakafurahia kukaa kwao Dodoma, baadaye walikwenda kutalii Tarangire na walifurahia. Mpaka sasa hivi bado watalii mbalimbali wanatamani kuja Dodoma na kwenda kutalii tena Tarangire, lakini na hifadhi nyingine za karibu kama vile Mikumi, Saadani. Wengine bado wanapenda tena kurudi Ruaha. Lakini kwa sasa hivi tu jitihada mbalimbali bado zinaendelea kufanyika ambapo watalii wanajiandikisha ili tarehe 29 na 30 Watanzania wengi kabisa waweze kwenda kushuhudia utajiri ambao Mungu amewapatia kule Tarangire. Kwa hiyo kupitia safari hiyo wengine watakwenda moja kwa moja Tarangire, lakini wengine watatembelea maeneo mengine ambayo yanaunganisha moja kwa moja na Tarangire. Maeneo hayo ni Mkungunero, Pori la Akiba Mkungunero na michoro ya miambani kule Kolo ambayo iko chini ya wenzetu wa misitu TFS, na hili la Mkungunero liko chini ya wenzetu TAWA. Kwa hiyo wengi wametamani waende Tarangire, halafu waende kule TFS kwenye michoro ya mapangoni ya miambani kule, na wengine wanatamani waende pia na pori la Swagaswaga, halafu warudi hapa, halafu wataendelea kupangilia angalau wana malengo yao ni angalau kila mwezi kuwa na kujiandikisha kwenda kutalii. Labda kwa kupitia hilo wengine wamekuwa wanapenda sana kujua gharama za hawa Watanzania kwenda kutalii. Mtalii akitaka kwenda labda kutalii hapo Tarangire ambapo wameanza kufanya tangu mwezi wa 8, wanaendelea kuambiana kwamba kila Mtanzania akiamua kwenda kutalii anaweza, kwa sababu gharama hizo ni kwa hifadhi hii ya Tarangire inakuwa ni 11,800 kiingilio, halafu kwa ajili ya kuwepo na gharama zile za watu wengi kwa pamoja, gharama hizo unakuta zimeshuka kabisa kiasi ambacho mtu akiwa na 145,000 anamudu kuungana na wenzake, wanachukua kosta yao. Kwa hiyo zinakuwa kosta nyingi nyingi, basi watu wanakwenda kutalii Tarangire.
au hifadhi nyingine za karibu ambao gharama hii haitatofautiana sana kwa sababu ya ule umbali wa kwenda kwenye maeneo haya ya karibu. Kwa hiyo wengi wameanza kujua na kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita kwa maana ya kuona thamani ya kwenda kutalii. Na tunajua baada ya kuona thamani ya kwenda kutalii, tunatamani waendelee kuongeza kwamba wanyama hao wanawaona kwa sababu wanahifadhiwa na wanalindwa, ili na wao wafike mahali waanze kuvolunteer kwamba nao watachangia juhudi zipi kama wananchi wazalendo kwenye kuhakikisha wanyama hao wanaendelea kustawi bila kubugudhiwa, kwa maana ya kupitia shughuli ambazo zinakatazwa kabisa, shughuli za ujangili. Kwa hiyo tunaona siku tunavyokwenda watalii hawa wanazidi kuongezeka na wanapenda sana kujifunza. Lakini kutokana na juhudi hizi mbalimbali za serikali tunaona tunaendelea kutambulika kimataifa kupitia hizi tuzo. Tunatamani mimi na wewe unayenisikiliza tuendelee kushikamana kuboresha huduma ambazo zipo, kila mtu kwa sehemu yake, ili watalii hao waweze kuendelea kuongezeka kadri siku zinavyokwenda. Watalii hao wakija wanaboresha uchumi wa kuanzia mtu mmoja mmoja, kwa maana ya mwananchi wa kawaida, lakini watu wenye makampuni, wananchi wa kawaida hasa pale wanapouza bidhaa zao kwa watalii, kwa mfano kazi za mikono, wanapowakaribisha kwenye, wanapowapokea wageni kwenye malazi yao, lakini wale wanaosafirisha watalii hao wanapata moja kwa moja fedha kama watu binafsi au makampuni, lakini pia wananchi wa kawaida wanauza vyakula kwenye mahoteli, wanauza vitu vidogo vidogo kama souvenir, na faida hizo zinaenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, lakini mwisho wa siku zitafaidisha taifa letu kwenye kuchangia pato la taifa ambalo kwa sasa hivi ni 17%, lakini kwenye pato lile la kuingiza fedha za kigeni ni 25%, wastani wa 25% sasa hivi. Kwa mimi na wewe tukiungana kabisa kuendelea kusemea kwa nguvu vivutio vyetu vilivyopo, kwa kuanza na sisi wenyewe kwenda kuvitembelea, ili tunapomwambia mwingine tuwe na first hand information. Kwa hiyo nipende kutoa wito huu kwamba kila Mtanzania anayeamua kwenda kutalii anaweza, mradi tu atafute taarifa sahihi ambazo ataelekezwa na watu sahihi ili aweze kujipanga na kwenda kutalii. Changamoto kubwa ambayo tunaiona mara kwa mara ni pale Mtanzania anapoamka leo na kusema kesho nataka kwenda kutalii, anakuwa bado hajajipanga. Watalii wengi ambao tunaona wanakuja huku wao wanapanga, wanakuwa na mipango ambapo anasema mimi ifikapo labda mwakani kulingana na kile anachopata, au baada ya miezi 6 au mwakani au baada ya miaka miwili, anakuwa anadunduliza fedha kidogo kidogo, halafu ikifika kwenye malengo yake ndio anaanza kusafiri kuja kutalii. Lakini sio kwamba wote hao tunawaona kwamba ni matajiri ndio maana wanaweza kuja kutalii, hapana. Kwa mimi na wewe tunaweza tukiamua kubadilisha mtazamo wetu, tukawa tunadunduliza, halafu tukamudu kusafiri sisi pamoja na familia zetu au na marafiki zetu kwenda kutembelea vivutio vyetu ambavyo tunavyo vingi ambavyo vipo kila mahali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza hilo, na kwa utafiti mdogo tu ambao tumekuwa tukifanya, unakuta watu wanasema hatuna fedha kabisa, lakini wakienda kule mnadani unashuhudia watu wanaagiza mbuzi mzima wanaagiza na vinywaji papo kwa papo, wanakunywa wanamaliza, na mwisho wa siku ukiuliza ulitumia gharama gani, ina maana ni fedha nyingi ambazo wangeweza kubadilisha mtazamo wakaenda kutembelea vivutio ambavyo viko karibu na wao. Sasa baada ya kusema hayo, ningependa kuwashukuru sana sana kwa muda wenu. Wa kwanza kwa kutupa nafasi serikali ya mkoa wetu, kutupa nafasi shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kuja kusema machache. Lakini nipende tu kusema management ya Hifadhi za Taifa Tanzania inapenda kumpongeza sana sana, inapenda kuipongeza sana sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mafanikio mengi kwa kipindi kifupi, hivyo kufanya shughuli za shirika kuendelea vizuri na kwa ufanisi kama nilivyoonyesha hapo juu. Aidha, shirika litaendelea na utekelezaji wa mipango na mikakati yake mbalimbali ili kuendeleza juhudi hizi na hivyo kuchangia katika upatikanaji wa maendeleo endelevu ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, naomba niwaambie tu asanteni kwa kunisikiliza, lakini naomba niendelee kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.
Tunashukuru Kamishna kwa maelezo mazuri. Ndugu wanahabari, tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu siku ya Ijumaa. Basi tuwatakie siku njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.